Nimeambiwa kwamba huku ndani ndio The Mafik wapo. Twende tukawacheki, twende tukaseme nao. Nimeambiwa AMBERUTY yupo, ona kosaje? Twenze. Bwana Blaza Lule. Mambo vipi?
Poa, namna gani?
Kama kaa. Naona umetokea kwenye show.
Salama kabisa. La, mwanangu sio mbaya.
Waambie wa Kasulu, waambie wa Kasulu.
Kwa kweli kuna haja ya kusapoti vitu vya maana kama hivi vya msingi katika mji wa Kasulu. Ili mambo walau tuende na changamoto ambazo walau watu.
Kama umfahamu Blaza Lule ndiyo mdau kabisa ambaye anasupport sanaa ya wilaya ya Kasulu. Sio moja, hata sanaa yangu pia amenifanya niwe wajina mpaka leo nasimama peke yangu ni kwa sababu ya watu kama hawa hapa. Kwa hiyo ni watu ambao wako hapa respect kubwa sana, au sio bwana?
Poa poa.
Tunashukuru sana kwa zawadi kubwa sana ambazo wanatuletea.
Pamoja. Pamoja sana. Okay, poa poa.
Poa, haina noma.
Haina noma.
Mambo ni fired kama taa.
Unaitwa nani? Waambie watu wafahamu.
My name is Numzwanda from Kasulu District, not legend, mkoa wa Kigoma nini, au sio? Ipo hivi. Kasulu ndo maskani, Kigoma mkoa, au sio? Tuko vizuri na Wajina product nini? Wajina tuwakilisha watu wa Kigoma na Kasulu yake nzima, au sio? No production kama ya Wajina wanafanya kazi sasa hizi Wajina.
Yes, mtazamaji wa WajinaTV, moja kwa moja niko maeneo ya Glones. Hope utakuwa unafahamu kitu ambacho kime happen. Ni kiama, yani ni mauaji hatari sana. The Mafik wako ndani ya Kasulu nao. Yani yamebaki masaa tu, show itadondoka hapa pande hizi hapa kwa stage. Pengine ungetaka kusikiza maneno mawili matatu kutoka kwa mshikaji. Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante sana. Sasa hizi ni saa 4 na dakika 21. Naomba watu ambao mko mbali sogeeni. Tunawasubiri, tuna shida na nyinyi, tuna shida ya kuzungumza na nyinyi, tuna shida ya kueleza lolote nyinyi watoto wa Kasulu. Kwa hiyo tukutane hapa Glonens, tuko hapa tayari kwa sababu yenu. Sababu ya bobo mina roll kita Givenchy gym clothes in my backpack. Lord have mercy. Sasa na bamba navyo round town, asikuzi shati kitenge kani ko beach code. Yo Kasulu, tuko hapa Glonens, John hapa pamoja tujumuike.
Moja kwa moja huu ndio mjengo ambao The Mafik wapo sasa hivi. Hapa ni Glones Hotel. Twende, lakini mbali na The Mafik ni kwamba hata Boscotone yupo. Yuko AMBERUTY. Wako wengi tu, njoto, twenzetu. Twenzetu chapa mwanangu. Cameraman. Twende faster. Uliambu, njoo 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 njoo. Njoo njoo. Haha. Njoo nikupeleke. Bwana anaitwa Boscotone. Ni aje? Kama kaa. Fresh kabisa.
Kama kawa.
Da, imekuwa kama bahati mwanangu, sikujua kama tungekukuta hapa.
Tupo hapa tumedondoka.
Kama Mungu alijua mwanangu.
Yeah.
Imekuwa golden chance Wajina kukutana na Boscotone. Kwa wewe ambaye umfahamu ni kwamba huyu ni artisti ambaye ni mkubwa kabisa na anawakilisha mkoa wa Kigoma. Of course watu wangetamani kujua mawili matatu kwamba Boscotone ni nani.
Bosco Tones ni blandi. Bosco Tones ni blandi. Lakini pia Bosco Tones ndio maana nimedondoka hapa ili tuweze kuonyesha hicho kitu ni kitu gani. Yaani kwamba Bosco Tones ni mtu aina gani, leo tutamuona. Yeah.
Una uhusiano gani na Linex? Tumekuwa tukiona katika video yake mpya hii hapa ya Hope inaitwa Deni. Upo katika video hii. Una uhusiano gani na Linex?
Linex ni bro, afu pia Linex katika wasanii wanaofanya Bongo Flava ni mtu ambaye ana appreciate kitu anachokifanya. Kwa mwisho wa siku aliona kwamba kuna mdogo wangu anayefanya kitu ambacho watu wanaikubali. Mwisho wa siku tukajenga urafiki, tukajenga ukaribu. Mpaka sasa hivi tunaishi wote, tunashirikishana katika project na nini. Hivyo so Linex ni bro, pamoja na kuwa sisi wote tunazaliwa mkoa wa Kigoma, lakini Linex tunaishi naye kama bro kwa sababu ananisupport hivyo yani, yeah.
Katika pitapita zangu kwenye Instagram yako kuna siku moja niliona umeposti uko na Mr Blue, kama uko na Baisa hivi. Ha? Mlikuwa wapi siku ile?
Mr Blue, hapi sijawahi kubahatika kukutana na Mr Blue.
Alikuwa nani? Kuna sehemu mlikuwa mko kwenye party, alikuwa nani?
Labda alikuwa Slay. Siku
Yes, yeah, nimekumbuka. Alikuwa Aslay. Ile nilitamani kujua pale mlikuwa kwenye party gani?
tulikuwa kwenye party ya TBL Family. Yeah, alikuwa na mwaliko wa kuperform pale. So mimi nili happen tu kama just like mtu kawaida tu, ni kwa sababu nilikuja na bro pale, tukawa tumekutana na Slay, tukakutana vile tukakaa tunafahamiana, naye ana appreciate anachokifanya, tukapiga story, tukayajenga mpaka vitu vingine vinavyohusiana na muziki. Yeah.
Yaani Boscotone analinga, Boscotone yani anajisikia, nikimsalimia anasahau alikotoka. Watu ndivyo wanazungumza.
Fresh kwa sababu kila mtu anaweza kutamka chochote anachojisikia. Huwezi kumzuia mtu kuongea.
Unaweza utajisikiaje ukisikia emotion kama?
Fresh, nashukuru namshukuru Mungu pia nawashukuru kwa sababu unajua ukiwa hauna kitu cha kuongelewa ujue hauna maendeleo. So mtu akikuongelea ana sababu ya wewe kuongelea. So mimi na feel proud kwa kuongelewa. Yeah.
Moja kati ya ndoto ulizonazo ni pamoja na kufika mbali, kuwakilisha mkoa wa Kigoma. Watu wajue kwanza wewe ni mzaliwa wa wapi, lakini pia una lengo gani kwa wasanii ambao ni chipukizi wanatamani kufika nafasi ambayo umefika wewe?
So kwa watu ambao kidogo wana level kidogo ambazo zipo chini yangu, wenzangu wa mkoa wangu wa Kigoma, ni kwamba ni kuamini katika mtu unachokifanya, alafu pia kuwa na dream, kuwa na ndoto, kufocus pia, ni kujituma. Unajua hamnaga mafanikio yanayokuja kiurahisi, lazima ukutane na vikwazo vingi hivyo. So tukaze, tushirikiane, tuamini katika tunachokifanya. So na kama wewe hapa ni mtu ambaye unajituma, unatoka nyumbani huko unatafuta habari na vitu gani, so ni dream ambayo ni dream ulionayo, una focus kwa kitu unachokifanya. Kwa hiyo tukiwa hivi, kwa nini tusifanikiwe? Kwa nini tusifike? Unajua Mungu hajawahi kumtupa mtu mwenye nia. I'm your secret lover, baby. Yeah. Sikuzaliwa wewe unune baby, tambua mimi ni wako mwanaume. Mengine tutakutana stage.
Ametisha mwanangu. Umesikia sauti hiyo? Ni hatari yani hii kitu fire kabisa. Ni msanii ambaye ana sauti ya pekee. Yani anaitwa Boscotone, lakini ana toni yake peke yake ambayo ndio ya Bosco. Hiyo toni huwezi kufuata wewe. Asante sana mtazamaji wa Wajina TV. Na ni follow Instagram natumia Wajina, lakini pia YouTube natumia Wajina TV.
Audio Jungle.